Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo katika kipindi chetu kile pendwa kabisa cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka radhi wote ambao mmekwazika kwa namna moja au nyingine baada ya kuwa tumeleta sehemu ya 12, lakini kumbe ilikuwa ni marudio, hamwezi kuamini, lakini Allahu shahid. Leo hii nakuleteni hii sehemu ya 12 katika kuirejea, ndio najua kwamba kweli hii ilikuwa imerudiwa. Wakati nilipoona komenti moja kwamba mtu amesema hiki kipindi kimerudiwa, lakini nikisikiliza kwangu naona imetoka mwanzo mpaka mwisho, yani nilivyoirekodi ndivyo ilivyotoka, lakini huku nikaa nimeambiwa imerudiwa, nikasema ah, labda huyu mmoja ndo ametatizika. Sasa nilikuwa sikuingia tena kwenye comment kuangalia, lakini kila ninavyoziangalia comment zinazidi kuonyesha kwamba zingine lawama na nini. Sasa nilipojaribu kurudi tena, ajabu ya Rahman, ndo naikuta ati kwamba kweli naigundua hii imerudiwa na haikumaliza yote, lakini wallahi wabillahi mimi nilirekodi yote sehemu ya 12 ili mradi watu waweze kufaidika. Siwezi kufanya uhuni kama baadhi ya watu wanavyodhania, kwani nawapenda sana ndugu zangu na wataka radhi, lakini naomba kwa ruhusa yenu, kwa hisani yenu tuirejee sehemu ya 12. Nimefurahi kwamba kweli mnanifuatilia, yaani zile comment zenu zimenifunza kwamba kweli muko karibu na mimi, manake mngekuwa hamnifuatilii msingejua chochote katika kile ambacho kwamba kimeweza kuendelezwa au la. Kwa hivyo msivunjike moyo wala msione kwamba labda kazi imetushinda. Ni changamoto tu za hawa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wengine kutuletea rabsha za hapa na pale, lakini tunaendelea kupambana. Mnayoyaona tunaokutana nayo ni madogo, yale msioyajua na msioyaona ni makubwa zaidi. Kumbukeni hii ni vita. Hii ni vita ambayo sisi tunaitangaza hapa. Tunawazungumzia waganga, washirikina na waovu, tunawazungumzia majini na mashaitani wabaya. Kwa ni lazima tukutane na changamoto mbali mbali. Leo tu ukiwazungumzia wanasiasa, mfano kuna wanasiasa fulani labda ni mafisadi au ni nini, ukiwazungumzia ama wauza madawa ya kulevya, ukiwazungumzia ama majambazi, ukiwazungumzia na wakikujua, lazima wakufuatilie, watake kukurostisha na kukunyamazisha. Vipi leo uzungumzie majini, uzungumzie wachawi, uzungumzie waganga washirikina, wasikufuatilie na kutaka kukunyamazisha? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hivyo nawaomba radhi sana, naomba leo tuangalie sehemu ya 12, na sitoweka matangazo sasa mpaka tutakapokuwa tumekwenda kukimaliza kisa hichi, kwa sababu wengi mna hamu nacho kuona nini kiliendelea. Tafadhali naomba sasa subscribe kama bado huja subscribe ili tuweze kwenda sawa. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Mwenyezi Mungu akujalie uweze kujifunza na kuongozwa kupitia kipindi hiki. Na sasa na tusonge mbele, lakini kabla ya kusonga mbele ni vema tukaangalia sehemu ambayo tulikuwa tumeishia, sehemu ya 11, wapi ambapo tulikuwa tumeishia. Sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo Mariam alikutana na teja njiani, kama tulivyosema kwamba sio kila anayekota chupa ni teja tu, lakini imezoeleka kuitwa kwa lugha hizo, kwa na sisi tutatumia hivyo hivyo ili tuweze kuelewana. Alikutana na teja njiani Mariam. Alipokutana naye yule teja alikuwa ameshika chupa mkononi mwake. Maana yake Mariam alikuwa anafanya biashara ya juice. Kwa hiyo ile chupa alikutana na teja njiani, lakini kumbe ile chupa ya teja aliokota bichi ufukweni, aliiokota bichi ufukweni kwa bahari, na ile chupa ndio kulikuwepo na nafsi ya Jamal. Mganga alipoitupa alitegemea maji yangeisafirisha ile chupa na kwenda mji mwingine, kama ilivyo desturi ya bahari, huwa haitulizi kitu sehemu moja. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, chupa iliyowekwa nafsi ya Jamal haikuweza kusafiri, ilirudishwa nchi kavu na hatimaye yule teja akaiokota bila kujua, na sasa nafsi ya Jamal imeenda, imerudi nyumbani tena, imeshatolewa kwenye chupa, ipo huru. Baada ya Mariam kuifungua ile chupa, tuliona kwamba akakuta kwamba moshi mkali ukatoka na chupa kama ikaripuka, lakini sasa Jamal amerudi nyumbani kwao. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, baada ya Mariam Kumwita mama yake na kumweleza kilichojiri. Mama yake alimtukana sana na kumshambulia mke wake Jindal na kumwambia, we huna akili, utatuletea mabomu humu ndani. Lakini ilionekana ni kama kitu cha kawaida. Kivuli cha Jamal kilirudi ndani kikiwa ni kivuli kitupu, lakini nafsi yake ikiwa ndani ya kile kivuli. Lakini wakati Jamal amerudi ndani, akawa anahangaika hangaika na kutembea tembea tu katika ile nyumba, lakini kila kinachofanyika ndani ya ile nyumba alikuwa anakiona, ila uwezo wa kwenda kushika, kukemea na kuongea alikuwa hana. Niwaambie tu wapenzi wafuatiliaji kwamba kuna watu wengi mnaishi na vivuli kama hivi ndani ya nyumba zenu, aidha ni wazee wenu au ni kaka zenu au ni dada zenu ambao walidhulumiwa. Kwa mganga anapokuwa amedhulumu vivuli kama hivi, huwa vinaamua kurudi katika nyumba zenu. Sasa kivuli kinaporudi katika nyumba, ndipo mnapoanza kuona mauzauza kama yale ambayo kwamba tutayaona katika nyumba hii yatakavyokuwa yanaendelea. Jamal, siku chache baadaye, kivuli cha Jamal kikawa kinaendelea kutembea ndani na kikawa kinaona mateso yote na manyanyaso anayoyapata Jabir na Mariam. Ndani ya nyumba ile aliyekuwa akipendwa ni Arkam tu, babake alikuwa akimpenda sana, lakini Jabir na Mariam walikuwa wakipokea manyanyaso na vipigo mara kwa mara, na hasa Jabir. Jabiri alikuwa anapigwa ovyo, mara nyingine kunyimwa hata pesa ya kutumia shuleni. Kitendo kile kilikuwa kinamuumiza sana Jamal, lakini alikuwa hana namna, hawezi kufanya chochote. Kila kilichofanyika nafsi ya Jamali iliona, lakini kwa bahati mbaya alikuwa hawezi kumsaidia kwa chochote ndugu yake, maana alikuwa hana uwezo wa kushika na hata kuongea, sauti haitoki ikasikika. Mara kadhaa alijaribu kumgusa ndugu yake, lakini hakuweza, kwa kuwa kile ni kivuli tu na wala hakuna mwili. Siku zilisonga, miezi ilikatika, Jamali yumo ndani, lakini hakuna anayemuona wala anayejua. Ndipo siku moja lilitokea tukio ambalo Jamali lilimuudhi zaidi. Tukio lile lilimkera sana Jamali. Ilikuwaje? Ni kwamba Arkam siku moja alirudi kutoka shuleni mapema kabla ya muda wake. Alipoingia jikoni akakuta kuna pesa ziko juu ya meza. Mariam ameziweka kwa ajili ya kwenda kununua mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Kumbuka Mariam wakati huo alikuwa ametoka nje, amekwenda kumwaga takataka. Sasa kuna milango kama tunavyojua nyumba za watu wakubwa, unaweza kaingia mlango mmoja, mwingine asijue kama umeingia ndani. Arkam alikuwa na shida ya pesa. Alipoangalia kulia na kushoto hakuona yoyote anayemfuatilia, ndipo akaamua kuchukua zile pesa na kutoka nazo nje. Wakati Arkam analifanya hili, Jamali ndo anayemuona. Mariam hayupo wala hakuna mwingine anayeona, lakini Jamal anaona kila kitu. Mchezo ule wakati unaendelea, Jamal alikuwa anauona. Kama dakika 5 hivi, mara wakati alipozichukua zile pesa Arkam na kutoka nazo nje, mchezo ule wakati unaendelea, Jamal anauona kila kitu. Baada ya muda kidogo, Mariam anakuja kuangalia zile pesa, hazioni. Akiangalia ndani, yuko mwenyewe tu. Kama dakika 5 hivi, mara Jabir anarudi kutoka shule na yeye aliingia ndani akabadilisha nguo, akaenda jikoni kwa ajili ya kuangalia msosi kama upo. Mariam alipomuona akamwambia, Jabir, ni wewe ndiye uliyechukua pesa zilizokuweko hapa? Jabiri akamwambia, dada, mimi ndiyo kwanza nafika, hiyo pesa nimeichukua muda gani? Mariam akamwambia, ujue nilikuwa nimeweka shilingi 15,000 hapa kwa ajili ya kununua vitu vya chakula vya jioni. Nimekwenda kule kwenye bustani kumwaga taka, narudi pesa sizioni, na humu nilikuwa peke yangu, na wewe ndiyo nakuona hapa. Ndio maana nakuuliza mdogo wangu, umechukua wewe? Jabir akasema, hapana dada, mimi sijachukua pesa. Mimi nikiwa na shida ya pesa huwaga nakwambia, namwambia mama au baba, wakininyima huwa nakwambia wewe, huwa unanipa. Sijachukua pesa dada yangu, mimi sio mwizi. Mariam akasema, Jabiri mdogo wangu, najua kuwa huna tabia hizo, lakini basi ni nani aliyezichukua leo? Leo nitamwambia nini mimi mzee Jindal na huyu mama? Si watanikata masikio hawa? Muda wote huo nafsi ya Jamali inasikia na kuona kila kitu, ila ndio uwezo haina maskini. Jamali alitamani awaambie nani aliyechukua, kila akijaribu hawezi. Nafsi ya Jamali ilibaki ikisikitika tu. Jabiri akamwambia, dada, kwani umemuuliza kaka Arkam? Mariam akajibu, Jabir, Wakati linatokea hili tukio, Arkam hakuwepo na mpaka sasa hajarudi bado, hayupo. Jabir akamwambia, Arkam amerudi shule mapema kabla yangu, na hata wakati mimi narudi muda huu nimepishana naye hapo mlangoni, mimi naingia, yeye anatoka, tena yupo na marafiki zake wanamsubiri hapo nje. Mariam akasema, aha, sasa nimepata picha. Itakuwa ni yeye ndiye aliyechukua, ndo aliingia humu na kuchukua pesa. Pumbavu, ngoja aje. Baada ya dakika moja mbili hivi, wakati wanajadiliana, mara Arkam kaingia na kuwasalimia. Shikamoo dada Mariam. Mariam akamwambia, marhaba, ehe, wewe Arkam, tabia ya udokozi wa pesa umeianza lini humu? Arkam akamwambia, pesa? Pesa gani? Mariam akamwambia, pesa gani vipi? Niliweka hapa 15,000, wewe umekuja kimya kimya umeichukua na kuondoka, ndio nini sasa? Na ile ni pesa ya chakula cha jioni. Arkam akasema, mimi ndiyo kwanza nafika muda huu, hiyo pesa nimeichukua saa ngapi? Jabir akadakia kwa kusema, kaka Arkam, sema ukweli, hatujapishana hapo mlangoni mimi na wewe, ukiwa unatoka humu ndani, ukiwa na rafiki zako hapo nje, mara hii unasema ndio kwanza unafika? Arkam akasema, aha, kwa hiyo ndio mmekaa mmeamua kunisingizia mimi kuwa ni mwizi, si ndio eh? Mie najua hamnipendi wewe na dada yako. Sasa ngoja mama aje. Jamali yuko pembeni anashuhudia kila kitu, analia tu, maana anajua kesi itakuwa mbaya kwa mdogo wake. Mariam alipomtazama vizuri Arkam akamwona hana mkoba wa skuli, akamwambia, mkoba wako wa skuli umeuacha wapi? Arkam akajigusa mgongoni, akajiona hana mkoba. Ndipo akapiga jicho kwa pembeni kidogo, chini ya jiko la gesi, akaliona begi lake. Kumbe alipokuja baada ya kuchukua zile pesa, alivua begi, aliliweka chini, akasahau kuondoka nalo. Kitendo cha kuangalia chini tu kwenye jiko la gesi, ndipo Mariam na Jabir na wao wakaangalia kwa pamoja, wakaliona lile begi pale. Mariam akasema, haya niambie, hili begi lilifikaje hapa kama wewe ndo kwanza unaingia? Maana umeingia bila ya mkoba, lakini mkoba wako uko hapa. Unataka kuniambia begi hili limetangulia kufika kabla ya wewe mwenyewe? Tafadhali Arkam, naomba utoe pesa ya watu, utanisababishia matatizo. Arkam alivyoona vile akasema, bwana mimi sijachukua. Kisha akaingia ndani. Maskini Mariam kwa sauti ya huruma na upole akamwambia Jabir, mdogo wangu, kwa inavyoonekana Arkam ndiye aliyechukua pesa hizi. Sijui tutafanyaje, mimi sina hata akiba humu ndani, zote nimeshawatumia mama na baba yangu waliopo kijijini. Najua Arkam ameshatutengenezea tatizo, na utakaye pata tabu ni wewe mdogo wangu. Wazee watakaporudi ni lazima utasingiziwa wewe, utapigwa mdogo wangu. Subhanallah, ewe Mungu wangu, tuonyeshe njia juu ya hili, leo tutapata tabu sisi. Kivuli cha Jamali wakati huo kinalia tu kwa maneno aliyokuwa anayasema Mariam. Kilitamani kuwaambia ukweli, lakini ndo hivyo hakiwezi. Mariam akamwambia Jabir, nisubiri hapa mdogo wangu, naenda hapo kwa majirani kuwaomba wanikopeshe hiyo pesa nikanunue vitu haraka haraka ili nije kupika kabla hawa watu hawajarudi humu ndani, maana wakirudi leo hapajapikwa na pesa imepotea. Nina hakika kabisa Arkam hatokubali, atakataa na kuturuka, hivyo itakuwa ni tatizo. Acha niende nikatafute pesa kwa majirani angalau ya kuniazima. Mariam anampenda sana Jabir kwa sababu anajua wazee wake, ukizingatia ni mtoto yatima. Mariam pamoja alikuwa hakusoma dini wala hajui chochote, lakini anajua thamani ya yatima. Alikuwa hakubali kuona yatima huyu ananyanyasika, na mara kadhaa Mariam alikuwa anamwambia Jabir kwamba nakuhudumia na nakushughulikia, najitoa muhanga kwako kwa sababu wewe ni yatima. Naelewa thamani ya mayatima na ninajua yatima akiudhiwa na akikasirishwa Mwenyezi Mungu anafanya nini. Nalijua hilo kwa sababu nasikia mawaidha ya mashehe mbalimbali wakielezea juu ya mayatima. Kwa hivyo mimi siwezi kukuacha mdogo wangu, nitahakikisha napigana na wewe bega kwa bega. Maskini mfanyakazi huyu anaelewa thamani ya yatima, lakini mzee wetu yule mzee Jindal na mke wake hawajui thamani ya mtoto yatima. Tena kubwa zaidi, huyu mtoto ni mtoto wa ndugu yao, yaani huyu mzee Jindal, bwana Hassan aliyefariki ni kaka yake.
Na huyu mtoto ameachwa na kaka yake, lakini maskini ya Mungu hawaelewi thamani ya yatima, wanamtesa na kumdhalilisha. Na hii niwaambie hata baadhi ya watu ambao hawajui thamani ya mayatima, tafadhalini sana, mayatima ni viumbe ambao wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kushughulikiwa. Ndio maana hata sisi ABALQAASIM Dua Center tunacho kituo cha mayatima ambacho tunakishughulikia. Bahati mbaya sana sasa hivi wadau wengi mmekaa mbali kidogo, wengi mmewasahau hawa mayatima. Kuna watu ilikuwa kila mwezi lazima watume sadaka zao kwa mayatima na huwa tukiwapelekea, lakini tunaamini mambo yamekuwa magumu. Lakini kila anayepata nafasi tafadhali awaangalie mayatima hawa, ndivyo wanavyoishi katika majumba yao, na ndio maana kuna watu wanaamua kwenda kuwachukua na kuwalea katika majumba maalum. Angalia maisha ya yatima huyu Jabir, na hichi kisa nimekwambia ni based on true story. Kisa hiki kina ukweli wa asilimia 85 mpaka 90 katika kukisimulia kwake. Kwa hivyo Mariam alipata shida sana, akatoka zake, alitoka nje, alikwenda kwa majirani. Kila jirani aliyemwendea walikataa kumpa pesa, kama tujuavyo maisha ya siku hizi, na hasa namna Jindal na mke wake walivyokuwa wanaishi na majirani zao. Ilifikia mahala majirani walikuwa hawana imani wala hawawapendi hawa, kwa sababu maisha yao waliokuwa wakiishi ni maisha ya kujikwaza na maisha ya dharau sana. Ndugu zangu mnanifuatilia, pia tupeane nasaha katika hili. Jirani ni mtu muhimu sana katika kuishi naye. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, mazara Jibrilu yuswini biljarri hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Mtume anasema Jibril kila siku alikuwa anakuja kuniambia habari za majirani, ya Muhammad, Allah Allah jirani, Allah Allah jirani. Anasema nilikuwa naambiwa habari za majirani na Jibril mpaka nikadhani ataniambia Bwana Muhammad, sasa ukifa huyu jirani yako anatakiwa akurithi. Mpaka alidhani kwamba jirani atamrithi, bali ilifikia mahala Mtume alikuwa akipika chakula ndani kwake, anamwambia Mama Aisha, ongeza maji katika mchuzi. Akimuuliza kwa nini, anamwambia hasa jirani yetu anaweza akakwama, akawa amepika chakula amekosa mboga, atakapokuja kutuomba basi akutane na mboga kwetu. Jirani natakiwa mnavyoishi muheshimiane, mpendane, kwa sababu kesi ya kwanza siku ya Kiyama, kesi ya kwanza siku ya Kiyama itakayosikilizwa ni ya majirani. Na jirani ni nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 nyuma, nyumba 40 mbele. Kesi ya kwanza ni majirani. Japokuwa wako majirani wengine wanaudhi, yani mtu kila unavyojitahidi kuishi vizuri na jirani yako ndivyo unavyopata maudhi kutoka kwa jirani yako. Lakini tunawahusia muishi vizuri na majirani. Atakayeweza kuvumilia kero za majirani zake basi ajue kwamba mtu huyu pepo inamuhusu. Lakini majirani tusiudhiane, kwa sababu siku ya Kiyama tutakuja kujibu hizi kesi. Kila mtu aliyemuudhi jirani yake. Leo majirani wanaekeana nyimbo za mafumbo, leo majirani wanamwagiana maji ya shombo katika majumba yao, leo majirani kitu kidogo tu kimekuwa tatizo. Majirani tuheshimiane, majirani tuishi katika hali nzuri, mtapata thawabu siku ya Kiyama. Msiudhiane bali mpendane, Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Kwa najaribu kuweka sawa hapa, watu wanaoishi na majirani katika mazingira magumu tunaweza tukajikuta tunapata tabu sana. Nitoe kisa tu kimoja. Mmoja katika wanachuoni wakubwa akiitwa Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit, yeye alikuwa anaishi na jirani yake mmoja mbaya sana. Jirani huyu alikuwa ni mnywaji pombe. Akinywa pombe akiwa anarudi usiku wa manane, atahakikisha mtaa mzima wameamka kwanza, wamesikiliza kero yake. Kama leo yako majumba namna hiyo, mtu anakunywa mapombe yake, anarudi mtaani saa 6 za usiku, anapita anaimba, anatukana, anasema maneno mabaya kiasi ambacho majirani wanasikiliza matusi makubwa, anapita kwenye madirisha majirani zake, anatukana kuelekea kwake. Ni hatari kubwa jirani unaofanya mchezo kama huu. Sasa Abu Hanifa al-Imamu An-Nu'man bin Thabit alikuwa na jirani wa namna hii, alikuwa kila akirudi usiku lazima watu waamke. Sasa siku moja al-Imamu Abu Hanifa alipokuwa amelala, akaamka mpaka asubuhi hakumsikia jirani yake akisema chochote. Akasubiri siku ya pili hakusikia, siku ya tatu hakusikia. Ndipo Abu Hanifa akaenda katika nyumba ya jirani yake na kwenda kumsalimia. Alipofika akakuta watoto wake, akawauliza baba yenu yuko wapi? Maana hakusikia yale matusi ya usiku. Watoto wakamwambia baba amekamatwa polisi jana juzi, alilewa huko mahala akafanya fujo, yuko polisi, yuko ndani. Alimamu Abu Hanifa akaenda katika kituo cha polisi alichoambiwa mzee yule amekamatwa, kwa ajili ya kwenda kumtolea dhamana.
Alipofika pale mkuu wa kituo, kwa sababu anamfahamu Abu Hanifa heshima yake, akamuuliza Al-Imam, mbona umekuja huku? Kama ulikuwa na shida ungetuambia sisi tukakufata huko ulipo. Al-Imamu Abu Hanifa akasema, humu ndani mumemfunga jirani yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, sahibu yangu, kwa nimekuja kumtolea dhamana. Mkuu wa kituo akajua kwamba sahibu wa Abu Hanifa, jirani wa Abu Hanifa, lazima atakuwa ni mwanachuoni kama alivyokuwa yeye. Mkuu wa kituo akawageukia askari yake akawaambia, jamani, mmeanza kukamata wanachuoni siku hizi mnawatia humu ndani. Mwanachuoni ana heshima kubwa, hafai kukaa ndani. Hebu nitoleeni huyo mwanachuoni mlomtia humu ndani. Askari walitafuta hawakuona mwanachuoni. Wakarudi akasema, Sheikh, akamwambia mkuu, hakuna mwanachuoni aliyokuwa humu ndani. Ikabidi mkuu wa kituo amuulize al-Imam, nieleze rafiki yako sahibu wako huyo ni yupi ambao kwamba yuko humu ndani. Al-Imamu Abu Hanifa akasema kuna jirani yangu fulani, akamtaja jina. Kwenda kumtoa yule mtu ni mlevi, alikamatwa kwa ulevi. Mkuu wa kituo akamwambia al-Imam, huyu ni mlevi, huyu anaweza kuwa rafiki yako, huyu anaweza kuwa sahibu yako. Akasema naam, ana nafasi ya ujirani kwangu, na jirani tumeambiwa tutembeleane, tuhurumiane, tusaidiane katika mambo mbalimbali, kwa nimekuja hapa kumsaidia kama jirani yake. Ndipo al-Imamu Abu Hanifa akamchukulia dhamana yule jirani, akatoka. Alipotoka jirani alikuwa na maneno yake, akiwa analewa, akiwa anarudi anasema, majirani wangu wapumbavu, hamna adabu, wajinga. Alikuwa anatukana, mnanitelekeza kwa sababu mimi mlevi, hamnipendi. Alikuwa anaongea maneno hayo. Basi al-Imamu Abu Hanifa alipomtoa, wakati bwana pombe ishamwisha hapo, al-Imamu akamuuliza, jirani, tumekutenga kweli? Wewe unakukija ukiomelewa huwa unasema tumekutenga, sisi hatuna adabu. Ni kweli tumekutenga? Si unaona nimekuja kukutoa. Jirani pale pale akasema, baada ya leo mimi na pombe marufuku. Pombe imenigombanisha na majirani zangu, kumbe naishi na watu wema namna hii, naishi na watu wenye roho nzuri namna hii. Leo mimi nimekuwa na watukana ninapokuwa nimelewa. Kwa hivyo jirani zangu, kuanzia leo hamtopata tena maudhi yangu. Na ile ndio ikawa sababu ya kumrekebisha, na yule bwana akaacha pombe na akawa na msikitini anakwenda. Kwa hivyo Allah Allah jirani, tuishi vizuri na majirani ili tupate kuongoka na kufanikiwa. Kwa Mariam, kila jirani aliyemgusa hakuwa tayari kumsaidia kwa sababu walikuwa hawaishi vizuri na majirani zao. Kwa majirani walimhukumu Mariam kwa sababu ya mzee wake, akamwambia bwana, hatuwezi kukupa chochote. Mariam hakuwa na namna, alizunguka huku na kule, lakini hakuweza kupata kitu chochote. Naam, wakati Mariam yuko nje anahangaika na majirani huku na kule, mara mke wake Jindal Bi Maimuna anaingia kutoka safari yake. Huyu anaitwa Maimuna, mke wake Jindal, anaingia kutoka safari yake. Alipofika ndani alimkuta Jabiri kalala sitting room. Pale alipolala pembeni yake alikuweko Jamali akimtazama mdogo wake, lakini huyu Bi Maimuna mke wake Jindal hamuoni Jamali, alikuwa anamuona Jabiri peke yake. Jamali alikuwa amekaa pembeni anamtazama mdogo wake kwa huruma kubwa sana, lakini alikuwa haonekani. Mama yule alipoingia hakumsemesha, aliingia chumbani kwake. Alipobadilisha nguo akaanza kuita Mariam, Mariam uko wapi? Ndipo Jabiri aliamka na kumwambia, dada Mariam ameenda sokoni kidogo. Arkam anatoka ndani, alipomwona mama yake akaanza kulia. Bi Maimuna akamuuliza, unalia nini mwanangu? Arkam akasema, mama, leo dada na Jabiri wamenipiga. Mama yake akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, sababu wananiambia mimi nimeiba pesa wakati aliyeiba ni Jabiri. Mama alikwenda haraka sitting room na kumnyanyua Jabir, kisha kumtembezea kipigo bila hata kumuuliza Jabir. Jabir alilia sana, anapigwa mbele ya Jamali. Jamali anaona lakini hawezi kufanya chochote, alipigwa kisawasawa. Jamali alikuwa analia tu, hawezi kufanya chochote maskini. Ukweli anaujua, lakini atafanyaje? Uwezo hana, hawezi kushika, hawezi kusema, hawezi kupapasa. Anabaki anamtazama mdogo wake anavyoshambuliwa tu. Mara Mariam naye anaingia, anakuta Jabiri amelala, anaugulia maumivu. Mariam alimuuliza, Jabiri mdogo wangu, kuna nini? Jabiri akamwambia, mama kanipiga. Arkam kamwambia kuwa mimi ndiye nileiba ile pesa. Mariam kwa uchungu akaanza kumwita Arkam bila ya kujali kama mle ndani mama yake yumo. Akamwambia na kumwambia kwa sauti kali, wewe Arkam, kwa nini una roho ngumu kiasi hiyo?
Unajua kabisa kuwa wewe ndiye uliyechukua pesa, kwa nini umeamua kumsingizia mwenzi yako? Tazama sasa, mtu anapigwa bila hatia. Kwa nini mnamwonea huyu mtoto yatima jamani? Au kosa lake kumkosa baba yake na mama yake? Mbona mnamfanyia vitu kama hivi? Au kosa lake kaka yake kutangulia mbele ya haki? Msiwe wapumbavu wa fikra. Maneno yale aliyoyasema Mariam kwa hasira tu, hakutegemea. Alipomaliza akigeuka nyuma akamwona Bi Maimuna akamsimamia, anamwangalia, akamwambia, umemaliza? Kumbe sasa umeshakuwa na sauti humu ndani, sio? Wewe ni mke mwenzangu au ni mfanyakazi wangu humu ndani? Mbona unaongea kwa ukali kama vile wewe ni mke mwenzangu? Umethubutuje kutoa sauti kali ya kuongea na mimi? Mariam akamwambia, sio hivyo mama, nina uchungu mimi, kila kitu nakijua. Arkam ndo alochukua pesa, aloiba. Ni mimi nilimsema tu Arkam. Leo anakuja Arkam kuambia maneno mabaya, kumsingizia Jabiri. Sio vizuri mama, lakini kumbukeni, msinge kuweko hapa kama sio huyu Jabiri. Nyinyi mnakaa hapa kwa hisani ya Jabiri, mnakaa hapa kwa hisani yake tu. Mali, pesa na vitu vyote hivi ni vya kwake. Mimi najua vizuri hii familia, si kwamba mimi sifahamu. Huyu ni mtoto yatima, msimtese na kumdhalilisha, mnapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mnamuudhi mtoto yatima? Maneno yale yalimfanya mkewe Jindali kushangaa tu. Yaani amekaa na ganda tu anajiuliza, huyu ndiye au siye? Amekaa ameduaa, anaambia Mariam, ni wewe umekuwa mkali kama mbogo. Sasa dawa yako ipo jikoni, subiri. Mimi sikugusi wewe, unanitafutia mada kesi, wala sikuulizi, lakini najua dawa yako iko wapi. Muda kidogo mzee Jindali aliporudi alisimuliwa kila kitu. Ndipo mzee Jindali akamwita Mariam na kumwambia, we binti, umekuwa sasa, nimesikia kila kitu, mama yako ameniambia kila kitu ulichokuwa unakifanya hapa. Umethubutuje na umepata wapi ujasiri wa kuongea maneno makali kumwambia mama yako? Mariam akasema, sikiliza mzee, muda mrefu nimewavumilia, lakini leo nimeamua kusema ukweli, potelea kwa mbali, liwalo na liwe, lakini ukweli nimeusema. Ni kwamba nyinyi mnachokifanya sio kitu kizuri. Huyu Jabir ni mtoto yatima, baba yake na mama yake wameshafariki, wamekwenda mbele ya haki. Kaka yake ambaye kwamba ndo alikuwa dhamana wa kumshughulikia huyu mtoto, na yeye amekwenda mbele ya haki. Nyinyi kama wazazi ndo mlitakiwa mumhudumie huyu mtoto na kumsaidia. Mayatima wangapi wanapata shida kwenye nyumba za watu from nowhere wasiojulikana? Leo nyinyi mnamjua huyu mtoto A up to Z, mnamjua kila kitu na maisha yake, na ni mtoto wenu, mwanenu kabisa. Mnakwenda kumtesa namna hii, mnategemea nani atamlea huyu mtoto katika hali nzuri? Mimi imeniuma, amekwenda kuadhibiwa Jabiri, na sio leo tu, kila siku mnaoyafanya mimi ameniuma kuhusu Jabiri. Kwa hivyo mimi nimeamua kusema, mutakalo amua lolote, niko pamoja na nyinyi, lakini Mungu atawaadhibu kwa hichi mnachokifanya. Huyu mtoto hawezi kuinua mkono wake, hawezi kujitetea, lakini mujue yupo anayemtetea, yupo anayemtazama, yupo anayemshughulikia. Huyo atasimama naye na hatomtupa na atamsaidia tu. Nawaambia, na maneno yangu mtayakumbuka, nikiwa hai, nikiwa nimekufa, huyu mtoto hawezi kunyanyasika haki yake, ila Mungu atamsimamia na kumsaidia. Subhanallah, subhanallah. Maneno yalikuwa ni mazito sana aliyoambiwa bwana Jindal, lakini kwa ususuavu wa akili na ugumu wa nafsi wa Jindali, Jindali akamwambia, sasa sikiliza, unanidai pesa zako za miezi karibu 6 na ushee, shika pesa yako hii. Akampa pesa, akasema kuanzia sasa sikuhitaji katika nyumba hii. Akamfukuza Mariam, akasema wewe utatuletea fitina katika nyumba hii, pesa zako hizo unazonidai chukua, na kuanzia leo nyumba hii uione paa tu, uondoke, sitaki kukuona. Hilo lilikuwa ni pigo lingine kwa Jabir. Hana msaidizi tena wala mtetezi, kabaki peke yake. Mariam alimtazama Jabiri kwa huruma, akamsogelea na kumshika mikono miwili na kumwambia, Jabiri mdogo wangu, tuko pamoja na kwenda kujipanga kimaisha. Ipo siku nitakuja kukuchukua tukaishi wote, usijali. Milima haikutani, binadamu hukutana. Jabiri alimwambia dada yake, dada, usinisahau, nipo mwenyewe. Ulikuwa wewe na kaka Jamali tu, leo nabaki mwenyewe.
Baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, kaka yangu amekufa, nimebaki na hawa wazee, nilikutegemea wewe ndo unisaidie, lakini leo unaniacha dada yangu, unaondoka. Dada, mimi nitapata tabu, niko mwenyewe. Mariam akamwambia, hapana Jabiri mdogo wangu, haupo mwenyewe, bali Allah yuko pamoja nawe. Mdogo wangu, nakukabidhi kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu, usiwe na wasiwasi. Mariam aliingia ndani akakusanya nguo zake na hatimaye alitoka zake na kuelekea nyumbani kwao. Mariam alikuwa ni mtu wa mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Singida katika wilaya ya Kondoa, kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Nchemba, si Nchemba, si Nchemba kama hivyo. Ndipo Mariam alipokuwa anatokea huko. Lakini kwa muda ule alikuwa na ndugu zake wengine wanaishi Kigamboni, mji mmoja unaitwa Ungindoni. Ndipo alikuwa na baba, mama, alikuwa na dada yake ameolewa pale akiishi na shemeji yake. Mariam kabla ya kuelekea kijijini kwao kule Kondoa, aliamua kwanza kuelekea Kigamboni Ungindoni kwa dada yake ili aende akajipange aweze kurudi kijijini. Dada yake alimpokea na kumuuliza kilichotokea, alimsimulia kila kitu kilichojiri. Dada yake na shemeji yake walimpokea vizuri na kumwambia, ishi hapa wala usiwe na wasiwasi mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ataweza kukuafikisha. Lakini wakati Mariam anaondoka katika ile nyumba, kivuli cha Jamal kilikuwa kinamfuata nyuma nyuma mpaka nyumba aliyoingia Mariam, kile kivuli na chenyewe kikaingia mle ndani. Sasa Mariam alikuwa kila siku akilala kuna ndoto anaziota, mara anaota maisha ya nyuma aliyokuwa akiishi na mzee Hassan na mke wake, mara anaota maisha alikuwa akiishi na Jamali muda mfupi, mara anaota maisha anaoishi Jabiri. Kwa kweli Mariam alikuwa hana amani tena, kila akilala ni ndoto mbaya zinamsumbua, ni ndoto ambazo zinamnyima matumaini. Mariam hapo ndipo akaamua kufunguka na kumwambia dada yake kwamba dada, mimi kila nikilala huwa naota ndoto mbaya sana. Mariam akamsimulia ndoto moja aliyoota hivi karibuni. Akamwambia, usiku wa jana kwa mfano, nimeiota ndoto ambayo ilinitatiza sana. Dada yake akamwambia, nisimulie ndoto ulioiota. Mariam akasema, dada, ndoto niliyoota usiku wa jana, nimeota nimekwenda mahala katika msitu mkubwa sana, lakini katika ule msitu mimi nikiwa nimepanda juu ya farasi, lakini ule farasi nilompanda alikuwa ananiongelesha, anaongea na mimi. Farasi ananiuliza, unapajua hapa ni wapi Mariam?